Ambao watakwenda kukutana kesho katika mchezo wa fainali, nikimaanisha Mtibwa Sukari dhidi ya Mbeya Kwanza. Wako hapa nao kuambia maandalizi yao kuelekea katika mchezo huo, na kwa kuanza tutaanza na kocha wa Mtibwa Sugar. Kocha, habari?
Salama.
Kesho mnakwenda kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Mbeya Kwanza, pengine maandalizi yenu yakoje mpaka hivi sasa?
Tunashukuru Mungu kwanza, mpaka sasa hivi wachezaji wako na afya njema. Pia kama nilivyotangulia awali kusema kwamba sisi tumejiandaa kabla ya mashindano haya kuanza. Kwa hiyo tumetoka huko tushajiandaa, hatukujiandaa kwa ajili ya fainali tu. Tumejua kwamba mashindano yanaenda kuwa magumu, tuwe na maandalizi mazuri ili tuweze kutetea ubingwa wetu.
Okay. Mbeya Kwanza ni timu nzuri, tumeshuhudia ikifanya vyema, imeweza kuwatoa Yanga na timu nyingine. Pengine unadhani kwa kesho mchezo utakuwa upande wako kuweza kuwaondoa Mbeya Kwanza na kuweza kutetea ubingwa wako? Maanake kama kesho utashinda itakuwa ni mara nne mfululizo unachukua tajiri.
Nafikiri ni game aina yake. Mbeya Kwanza wamekuja mwaka huu, lakini ni timu moja ambayo imekuja na spirit kubwa, timu moja ambao wanacheza compact, wako physical fitness iko vizuri, wanacheza na discipline iko vizuri. Nipongeze mwalimu, sio mgeni kwangu, mara nyingi naongea naye na nampongeza juu ya hilo. Moja timu ambayo inaonekana imejiandaa vizuri. Well, tumekutana katika kundi letu, pia tunatakiwa tupongezane kwamba tulikuwa ni kundi la kifo kwa sababu wote tunaenda kucheza fainali. Nimecheza naye mchezo wa kwanza, tumegawana pointi. Sasa tunaenda kucheza fainali, naamini kila mtu anatakiwa akacheze kihatua ya fainali.
Okay, unayazungumziaje?
Ushindani umeongezeka zaidi ya miaka ambayo imetangulia huko nyuma. Timu nyingi zimekuja, zinaonekana ziko na ari, zimejiandaa vizuri zaidi ya miaka ya nyuma, na ndio kitu kizuri kwa sababu mwisho wa siku vijana wetu wakitoka hapa kwenye under 20 wanaenda kwenye majukumu ya senior team. Sasa lazima waandaliwe vizuri, uweze kujua utimamu wao wa mwili uko vizuri ili waanze kukaribishwa kwenye ligi kuu. Mimi napongeza wote waandaaji wa mashindano na wale wote ambao timu zao wameziandaa vizuri, twende tuwapongeze ili tuweze kufanikisha katika timu yetu ya taifa na Tanzania kwa jumla.
Ahadi yako kwa wakazi wa Morogoro, lakini pia kwa wapenzi na mashabiki wa Mtibwa Sukari.
Ahadi kwamba waendelee kutuombea, vijana wao wapo uwanjani siku ya kesho. Tunaamini ni fainali, hakuna mchezo ambao utaenda kutabiri kirahisi. Well, tunawaheshimu sana Mbeya Kwanza, tunajua kama alivyotangulia kusema ni timu ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tunaingia kwa tahadhari juu yao ili kwenda kucheza fainali, tujue bingwa ni nani kati ya Mbeya Kwanza na Mtibwa Sugar.
Asante coach.
Nafikiri siri kubwa ni maandalizi kwenye kuwaandaa vijana, kuwajenga kimwili, kuwajenga kiakili na kujua wanaenda kucheza ni mashindano aina gani, na wao wanaenda kwenye kucheza mashindano wakijulikana ni watu wa aina gani. Wanatoka kule kama mabingwa, wanaenda kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo wajue wana deni nyuma yao, watu wanaangalia, wanahitaji kuleta heshima ndani ya Mtibwa Sugar.
Yes, kama tunavyofahamu kwamba ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inaendelea na sasa kwa siku ya kesho tunakwenda kushuhudia michezo ya fainali pamoja na mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu. Mchezo huo wa kumtafuta mshindi wa tatu utakwenda kuchezwa majira ya saa 8 kamili za mchana, lakini mchezo wa fainali utakwenda kuchezwa majira ya saa 11 katika dimba la Azam Complex pale Chamazi. Kwa hivyo niwakaribishe wapenzi na wadau wa soka wote tuweze kusogea pale Azam na tuweze kushuhudia mchezo mzuri ambao utaonyeshwa pale. Asanteni sana.